Ijumaa njema, Ijumaa ambayo ninaamini ya kwamba mpenzi mtazamaji umeweza kuamka ukiwa salama. Kwa wale ambao wanaweza kuwa wameamkia changamoto ambazo wanafikiria ni kwamba zimekuwa ni ngumu kwao, kama umekuwa umeamka katika hiyo hali. Wengine ambao wanaweza kuwa wanasema niko hapa mchungaji, niko katika kitanda ya hospitali, bado ninawatazama nikiwa hapa, bado Mungu ananijali, bado Mungu ananipenda. Yesu nakwambia ya kwamba hata ukiwa mahala ambapo upo, hata kama unapitia chochote kile, bado Mungu anakupenda, Mungu anakujali, Mungu anakujua. Ni asubuhi njema ambalo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo tutaendelea na kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kwake mtumishi wake Pastor Emmanuel Ndambuki. Karibu mtumishi, ili ukaweze kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu. Karibu.
Mpendwa mtazamaji, na kusalimu mara tena siku ya leo. Matumaini yangu ya kwamba Mungu amekulinda na amekuwa pamoja nawe na amekuamsha. Jina langu ni Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyanda, na ninaomba mpendwa mtazamaji, ili siku ya leo tukaweze kubarikiwa na neno la Bwana pamoja, na karibu sana na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana liko mbele yetu. Tuko tayari ili Bwana kulisikia. Ninaomba ni kwa ajili ya mpendwa mtazamaji ambaye Bwana ako tayari kulisikia neno lako, ili ukampe kujiandaa na kujiweka tayari ili Bwana ukapate kunena naye. Tusaidie na tushike mkono, na hata mwisho wa neno hili Bwana jina lako likapate kuinuliwa. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Mpendwa mtazamaji, siku ya leo tutasoma kitabu cha Marko, ni kifungu hicho cha 13. Tutaendelea mahali tulifika jana, mstari wa 33 tufike mstari wa 37. Ninaomba tusome kwa pamoja. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au iwavikapo jibi, au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni. Mpendwa mtazamaji, kama vile siku ya jana tuliponena, tulikuwa tunaongea kuhusu kuelewa na majira. Bwana Yesu Kristo alipokuwa akinena na wanafunzi wake, alitaka wapate kuelewa ya kwamba tunapoelewa na majira haya, kama Wakristo tuko nalo jukumu la kutekeleza, tuko nalo jambo la kufanya, ili tusije tukalala, ili tusije tukasahau ya kwamba kunaye ambaye tunamngoja. Na ndio sababu anasema ya kwamba angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Ili ama linatukumbusha ya kwamba Mkristo ambaye anasubiri, Mkristo ambaye amejiweka tayari, ako na haja ya kukesha katika maombi. Hili ndilo litakalokuwa lengo letu siku ya leo, kukesha kwa maombi. Ninajua ya kwamba Mkristo, maombi ina maana sana katika maisha ya Mkristo ama mtu wa Mungu ambaye amemtumainia Bwana. Ninajua ya kwamba kwa wale ambao tunaomba kila siku, tunajua ya kwamba maombi yako na kazi yake. Na ndio sababu Yesu anawaambia kwamba ili mkapate kulitazamia ile siku, kwa maana majira ambayo mnakaa, kwa maana nyakati ambazo mnaishi, inastahili kama Wakristo mkae katika maombi. Maombi Ni kitu ya maana sana katika maisha ya Mkristo. Na ndio sababu Yesu anasisitiza ya kwamba kesheni. Huku kukesha ni kukaa macho, ni kukaa tayari katika maombi, kujisafisha katika Bwana katika maombi, ili siku ile ambayo hatuijui, ili siku ile ambayo hatuitambui, Bwana atakapokuja apate kutupata tukiwa macho, tukiwa tayari. Na ndio sababu anasema ya kwamba kwa maana hakuna aijuaye siku, hakuna mtu ambaye anaijua siku. Jua ya kwamba jana nilisema ya kwamba inakupasa wewe kama Mkristo kukaa katika hali ya kujitayarisha, kwa maana haujui siku ya kuja kwake Bwana. Inakupasa kuelewa ya kwamba wewe kama Mkristo unastahili kukaa katika maombi. Na hapo Yesu anawapea mfano na anawaambia kwamba mfano wa mtu ambaye ni mwenye kusafiri na ameacha nyumba yake na amewapa watumwa wake amri, na pia akawapa kila mmoja kazi ili apate kuitekeleza, na anampa yule bawabu yake ili apate kukesha, yule mlinzi ili aweze kukesha. Nataka uelewe ya kwamba mpendwa mtazamaji, hakika tunayo kazi ambayo tumeachiwa nayo Mungu. Tunayo kazi ambayo tunastahili kulifanya sisi kama Wakristo, na hii kazi ni kufuata yale maagizo, ni kufuata ile amri yake Bwana, ni kufuata ile usia, yale maelekezo yake Mungu katika haya maisha, ili tusije tukalala, ili tusije tukasahau Bwana ametuachia kazi. Mpendwa mtazamaji, ukitazama Yesu Kristo wakati ule alipoenda kuomba katika bustani ya Getsemani, alienda na wanafunzi wake. Na ukitazama unaona ya kwamba alipoenda kuomba mbali na kuacha wanafunzi wake, wanafunzi wake walilala. Na Yesu aliporudi na aliwapata wakiwa wamelala, na akauliza, hata hamwezi kesha hata lisali moja? Yesu alishangaa. Yesu alishangaa kwa nini hao wanafunzi hata lisali moja hawezi kesha. Pia nasi watu wa Mungu, mpendwa mtazamaji, ninataka uelewe ya kwamba unalo kazi ya kufanya, na ukifanya hii kazi lazima ukeshe katika maombi. Tusizubae, tusilale. Angalia Yesu anawaambia wanafunzi wake, sisi kama nyinyi wanafunzi wangu, mkilala majaribu yatajia, watakuja kwenu. Nataka uelewe ya kwamba shetani pia ako tayari ili kutujaribu, ili kutuweka katika mitego. Na wapendwa wenzangu, ninaomba ili mkapate kuelewa ya kwamba tuko na jukumu la kukaa katika maombi katika haya maisha, kwa sababu Yesu kusudi lake ni hilo, anakusudia tukafanye hivyo. Tuko na kazi ya kufanya, kesha katika maombi. Wanafunzi wa Yesu wanalala, Yesu anashangaa. Huenda hata sisi kama Wakristo kuna wakati ambao unafika tunalala. Je, ni nini inafanya sisi kama Wakristo tulale? Unapata ya kwamba kuna labda tunaweza kuwa na mawazo mengi, tunaweza kuwa na mambo ya kila maisha ambayo yanatusonga na tunashindwa na kukesha katika maombi. Tunaweza kuwa tunatazamia mambo magumu ya kimaisha, ila tunashindwa na kukesha katika maombi. Mpendwa mwenzangu, nataka kukukumbusha ya kwamba uko na kazi. Yesu alienda juu mbinguni kutuandalia makao na yuko karibu kuja. Kama ule mfano wa msafiri, vivyo hivyo naye mwana wa Mungu ndivyo alivyo. Kunayo siku ambayo atakuja, siku ambayo mimi sijui, wewe haujui. Inakupasa wewe kukaa katika maombi, inakupasa wewe kukesha katika maombi. Usikubali jambo lolote katika haya maisha ikutishe. Usikubali jambo lolote katika haya maisha ikufanye usikae katika maombi. Ninajua ya kwamba wewe kama mtazamaji unajiuliza, je, itakuwaje huu mkesha ambao tunanena ni juu ya nini? Lakini Yesu anasema kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba.
Weka moyo wako tayari, weka nafsi yako tayari, jiandae kila wakati, kwa maana hamjui ni siku gani ambayo Bwana atakayokuja. Hakuna mtu aijuaye. Ujue atakuja asubuhi, ujue atakuja jioni, ujue atakuja mchana, ujue atakuja hata kabla jogoo jibi kuwika, ama ni wakati upi? Tunakumbushwa kukaa katika maombi. Mpendwa mtazamaji, kaa katika hali ya maombi. Maombi kwa Mkristo inafaa sana. Maombi kwa Mkristo inafaa sana. Mkristo ambaye anaomba kila wakati, hata majaribu yanapokuja kwake hawezi anguka, kwa maana yale maombi ambayo anaomba yanamtia nguvu na yanampa mwelekeo wa kukaa tayari kwa ajili ya kumngoja Bwana. Je, ni mambo yapi katika haya maisha ambayo unatazamia na unaona yanaweza kukufanya usikae katika maombi? Ni mambo gani ambayo yanakutisha sana katika haya maisha, yanakufanya ili usikae katika maombi? Mpendwa mwenzangu, naomba kwako siku ya leo ili uweze kuelewa ya kwamba uko nayo kazi ya kufanya. Usilale, usilale, kwa maana safari ni ngumu. Usilale, kaa macho, mtazamie Bwana kila siku. Na tumepewa jambo moja tu ya kufanya, ni kukaa katika maombi. Na ninajua ya kwamba Mkristo ambaye anajiweka katika maombi, maisha yake yanakuwa mazuri, maisha yake yanakuwa mema, maisha yake yanakuwa na mtazamio mpya, maisha yake yanakuwa na mtazamio mzuri. Na kusihi mpendwa mwenzangu, na kusihi mtazamaji mwenzangu, ili uweze kukaa maisha ya kuomba kila wakati, na kusihi uweze kukaa katika maombi katika maisha ya kukesha katika maombi kila wakati, kwa maana hilo ndilo kusudi la Bwana katika maisha yako. Anataka tukae katika maombi. Yesu alitaka wanafunzi wake wakeshe, kwa maana aliwaambia msipokesha mjue ya kwamba mtajaribiwa. Majaribu yanaweza kuja kwetu kama tuko katika tuishi maisha ya maombi. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, kaa katika maombi. Kaa katika maombi kila wakati. Kama ni mambo yako ambayo unafanya, omba. Kama ni mambo ya kila siku, omba. Usisahau kuomba. Usisahau kuomba asubuhi unapoamka. Usisahau kuomba mchana mchana, wakati wa mchana. Usisahau kuomba usiku. Omba kila wakati. Na pia weke tayari moyo wako, kwa maana siku ya Bwana imekaribia. Kwa maana najua ya kwamba kama tutajiandaa, kama tutakuwa tayari kumsubiri Bwana katika maombi, atakapokuja atanilaki mimi, atakulaki wewe, na hakika ataenda nasi mbinguni. Kaa katika maisha ya maombi, omba kila wakati, mtumainie Bwana na uwe ndani ya maombi kila wakati, na najua ya kwamba hakika neema ya Bwana itakutosha na itakusaidia. Majaribu yasikufanye ulale, mambo magumu ya maisha yasikufanye uache kuomba, bali unapoomba kila wakati, jua ya kwamba majibu ya maombi yako yatakuja kutoka kwake Mungu. Bwana atusaidie sana, Bwana atutie nguvu, Bwana atuwezeshe, Bwana atuongoze katika kila hatua katika haya maombi. Na kusihi mpendwa, ukae katika maombi tunaposubiri siku ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana akubariki na alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana asubuhi hii ya leo. Ni kwa sababu umenena nasi, ni kwa sababu Mungu ishiye milele umetufikia. Asante ni kwa ajili ya neno lako. Na kama vile Yesu Kristo yeye mwenyewe alikuwa kielelezo cha maombi, alikuwa anakaa katika maombi, kwa maana alikuwa anaelewa na wakati na majira. Bwana, ninaomba kwa mtazamaji mpendwa mwenzangu ambaye ananitazama asubuhi ya leo, ili Bwana ukapate kumsaidia na ili akapate kuelewa ya kwamba kunalo haja kama Mkristo kukaa katika maombi na kukesha katika maombi ya kuelewa majira ambayo anaishi sasa. Asante Bwana, ni kwa maana utalifuatilia neno lako kwa kila mmoja wetu na utaenda kubariki mpendwa mtazamaji. Inuliwa Bwana, imidiwa, kwa maana unasalia. Asante Bwana kwa sababu ya kunitumia katika mtakatifu neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu twaomba. Amina. Asante sana, Bwana akubariki sana na kutakia siku njema yenye baraka. Asante.
Ndugu zangu, Dada zangu, tuweze kuendelea na kukesha katika maombi. Usije ukawa umeomba na unasema ya kwamba nimekaa katika maombi kwa miaka mingi, nimekaa katika maombi kwa muda mwingi, bado wakati wako utaweza kufika, na wakati wako utafika, ukifika utaweza kuona Mungu akiwa amekutendea. Usije ukachoka, bado endelea na kuombea ile ile ambalo umekuwa ukilipeana mbele zake Mwenyezi Mungu. Usichoke, kesha katika maombi na hakika utaweza kuona nguvu zake Mwenyezi Mungu. Kwa wale ndugu zetu Waislamu ambao naamini ya kwamba mnajiandaa kwa sababu ya kuenda katika ibada na kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi. Na bado wale wengine ambao tunaenda katika kazi tofauti, ninawaambia ili Bwana Mungu Mwenyezi akaweze kuwatangulia, akaweze kuwa pamoja nanyi, na tupatane hapa hapa tena katika marudio ya hiki kipindi hapo saa 3:30 jioni, ili tukaweze kubarikiwa tena. Neema ya Mwenyezi Mungu ikawatoshe. Bye bye.